Yes, watazamaji wa Foxe TV, leo tupo na Amte Flava. Kwa jina anaitwa Anodi. Anodi wengi wanamfahamu, labda ni mtu fulani hivi ambaye ana knowledge ya kutosha sana. Mnaweza mkamwona hapa ni kijana mdogo, lakini vitu anavyovifanya ni vikubwa sana. Hustling nini, maisha hapa na pale, mpaka anatoboa mpaka anatufikia hapa Foxe TV, ni vitu vikubwa sana ambavyo amevifanya, na mpaka tumeona lazima tuwaletee na tuwasogezee kitu gani ambacho amekuja kukiwakilisha Foxe TV. Ni msomi huyu, msimuone sana. Blaza, mambo vipi?
Kama kawa, inakuwaje?
Kwema.
Kwema kabisa.
Labda tuanze kuzungumza hapa, majina yako kabisa unaweza kutambulisha hapa and so on.
Ya, kwa majina naitwa Anodi Mtega, hayo ndo majina yangu kabisa. Ni Anodi Mtega, ila wengi wananifahamu kama Amte, Amte Flava, ambao ni majina ambayo natumia katika upande wa sanaa. Ya.
Okay, Amte Flava, Amte au Emte?
Hivyo hivyo Amte Flava, Amte Flava.
Na Amte inamaanisha nini?
Amte ni muunganiko wa majina yangu kwamba Anodi Mtega ikachukuliwa A kwenye Anodi, then Mtega ikachukuliwa Mte, ile kwa ikaunganishwa ikawa Amte, Amte Flava. Flavor ikaongezeka tu baada ya hivyo kukamilisha hilo Amte.
Okay, Anodi au Amte Flava. Tuanzie hapa. Nimekusifia kabla ya interview kwamba una knowledge ya kutosha. Kweli kichwani zimo au ndo wale vijana ambao wamekuja tu wanakuchipukia kwenye industry ya game ili wapate kitu fulani? Kwa upande wako wewe muziki unafanyaje na swala la elimu kwako upande wako upo vipi?
Upande wa muziki na elimu vyote navifanya, umeona? Vyote navizingatia na kila kitu ni kuupa muda tu. Maana katika muziki ukifika muda wake nafanya kama hivi, ikifika muda wa elimu wa kukaa na kukaza kitabu na kusoma nasoma. Maana kwa upande wa masuala ya elimu, kipindi cha shule kufunguliwa kile ambapo wanafunzi wanakuwa shule na mimi nakuwa shule na concentrate kwenye elimu. Then baada ya hapo labda nikiingizia mziki kidogo sana kwenye elimu, maana kule kuna vipaji, watu wanasupport vipaji. Kwa mfano shule yetu sisi wanasupport sana vipaji. Kwa hiyo ule muda ambao tunapata wa kukuza vipaji vyetu ndo nautumia sasa kwa masuala ya mziki. Vile vile shule ikifunga, nikipata nafasi ya kurudi nyumbani nafanya mziki kwa sababu napenda, ndo passion yangu.
Okay, Amte Flava. Okay, tuanzie hapa sawa. Umesema unatenganisha vizuri muda wa masomo na muda wa nini? Wa kipaji chako, wa sanaa. Elimu ambayo upo nayo ni elimu sasa hivi ya form 6 na ni elimu ambayo ni level ni ngumu sana kwa kijana yoyote yule ambaye bado ni mature, yani anahitaji kitu fulani kukifanya. Kwako wewe umewezaje ku maintain sasa toka O level, I level mpaka sasa hivi?
Ni kama nilivyosema, yani ni kuvipa muda, ni kuzingatia muda, yani kwamba huu muda ni wa kusoma, si ndio? Nitakaza, nitasoma, nitakaa, nitatuliza akili yangu, nitaweka kwenye masomo, umeona? Kwamba nikipata muda labda wa kufanya kitu nje na masomo, nitaangalia ni muda sahihi wa kufanya kile kitu, ndipo nitafanya. Lakini nazingatia sana muda kwenye masuala yangu. Kwa hiyo ukifika muda wa kufanya labda nitatunga nyimbo kwa ajili ya nini, ujue ni hiyo muda nitarefresh. Umeona? Kwa sababu huwezi ukaniambia masaa 24 utasoma. Hamnaga mtu kama huyo. Ndio maana kuna muda wa mapumziko. Unaweza ukapumzika kwa kulala, unaweza ukapumzika kwa kuimba, unaweza ukapumzika kwa kutunga kitu ambacho kitakupa nini? Kitakupa furaha na faraja moyoni, mradi usiumbe katika masomo yako. Kwa hiyo mimi najitahidi sana kupambana, yani mimi napenda kupambana, napenda sana mtu mpambanaji.
Okay, turudi sasa kwenye shule sasa, unapopambana unasoma, huwa marks zako zinakuwa kwenye level gani?
Ni nzuri, so kwamba ni zile mbaya, no, ni nzuri. Ya, namshukuru Mungu. Siwezi nikasema labda napataga 100, napata no. Yaani ambazo kweli zitanifikisha mahali. Hata nikisema ni kazi kwenye elimu, kuna maeneo ambayo nitafikia na nitafanya kazi ambayo ya kielimu zaidi. Nikisema ni achane na elimu niende kwenye muziki pia vile vile, kwa sababu wapo wanao appreciate kipaji changu hivyo. Yeah.
Okay, labda combination gani ambayo unasoma? 6.
Mimi niko HKL sanaa. Yeah.
Ndio maana unaweza ku maintain vitu vyote viwili.
So kwamba kwa sababu HKL ndo unaweza uka maintain, ni vitu ambavyo vinaingiliana kidogo, lakini vile vile ukizingua unaweza ukashangaa unazingua tu, lakini namshukuru Mungu najitahidi ku maintain kote katika HKL hiyo kama combination yangu, pia katika muziki wangu najitahidi.
Okay, unawezaje sasa? Ndio umesema una muda ambao unaofanya, unaweza ku maintain vitu vyote sawa. Nakupa big up kwa hilo, na hata watazamaji wanaweza kukupa big up kwa hilo kwa sababu ni kijana mdogo pia. Umri wako sasa hivi ni miaka mingapi?
Mimi na miaka 21.
21.
Yeah, 21.
Fanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Yeah, of course.
Nadhani wewe ni mtu ambaye HKL Kiswahili unasoma, kuna msamiati unasema mshika mawili mmoja mponyoka. Huwa ukisikiaga hichi kitu au huu msemo, ukisikia mshika mawili mmoja mponyoka, wewe unajifikiriaje?
Inawezekana, umeona? Yani ndio maana tunasema katika misemo pia kuna ile udhaifu wake, umeona, na ubora wake. Umeona? Yani kuna inategemeana na hivyo viwili ni kipi na kipi, si ndio? Na unavishikaje, unaelewa? Ukishika kwa kutumia mkono mmoja, si ndio? Ukishika kwa kutumia mkono mmoja ni rahisi wewe kile kingine kushindwa kukishika na kukiponyoka. Lakini ukitumia vizuri mikono yako miwili kushika vile vitu viwili, sidhani kama vinaweza vikakuponyoka. Yeah.
Hebu waweke sawa Watanzania ambao labda hawajajua kwamba mshika mawili mmoja mponyoka, au mtu ambaye anaweza akashika viwili basi huenda akatumia mikono miwili kushika. Hebu uweke sawa na uelimishe kwa kitu ambacho wewe unajua una knowledge nacho na kijana ambaye unachipukia.
Nikisema kwamba kwa mtu ambaye anaweza akashika vitu viwili kwa mara moja na vikamponyoka ni yule ambaye ameshindwa kutumia maarifa yake vizuri kuvihendo vile vitu vyote viwili, si ndio? Lakini kwa mtu ambaye anatumia vizuri uelewa wake katika vile vitu na vinamsaidia nini, hawezi akabase kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo lazima utavipa uzito sawa, umeona? Kwa kama ukitaka kukishika hiki na hiki, make sure unavyokitreat hiki ni sawa sana unavyokitreat kitu kingine. Kwa hiyo sidhani kama utaviweka vyote katika usawa, kimoja kitakutoka, hapana. Lakini ukizidisha nguvu kwenye kipande, kwenye kitu kimoja, lazima kingine kitabaki. Kwa hiyo mimi nakushauri kama una hakika unataka kushikilia elimu labda na kipaji chako, tukirudi pale elimu na kipaji chako, make sure kwenye elimu nguvu unayoiweka pale na kwenye kipaji chako, imradi uje utoke kote, hakikisha unavipa nguvu sawa. Ukifika muda ku nani kubezi na masomo yako, weka nguvu sawa. Ukifika muda wa kubezi na muziki wako, weka nguvu sawa ile ile kama uliweka kwenye masomo yako, ili mradi uweze kufika unapo.
Okay, sawa. Huwa watu wengi sana au wanafunzi huwa wana ratiba, eh? Wana ratiba ambazo wanaandika pale Jumatatu somo fulani history, Jumanne Kiswahili, Jumatano language na labda sijui civics, maana si mnapiga pia hiyo.
Kule inaitwa GS Source Service ya G.
Yeah, sasa wewe kwa upande labda wa hiyo ratiba ambayo umeipanga na ratiba labda kufanya mazoezi sawa, ndio umejipa labda muda sawa, lakini pia mziki pia umeshauwekea ratiba kama hizo?
Yeah, of course. Yani katika ratiba yangu mimi, umeona, hata nikikwambia nitasoma prepo, si ndio? Labda ile kwa sababu sisi tunasoma masaa matatu kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Umeona, saa 4 kamili unakuwa ushamaliza kusoma. Kwa mimi nina nusu saa langu la nusu saa ni ya mwisho ile pale, ule muda ambao nishasoma nishachoka, ambao ninaweza nikakaa chini nikatunga hata nyimbo yoyote ambayo itanipa vibe, itanipa yani nisipoe nisibweteke. Inawezekana ile nyimbo nikaa na malengo nayo au basi tu natunga ili kukuza maarifa katika utungaji. Umeona? Kwa hiyo hata pia mziki wangu kwenye timetable yangu mimi ya kusoma mziki utauona. Umeona? Kwamba nimeupa ratiba pia kwamba huu muda nitafanya kazi ambayo itahusu mziki wangu, imradi tu nisije nikaanguka katika mziki. Mimi naamini sana katika kipaji.
Okay, sawa. Katika labda kitu ambacho unakifanya, wazazi pia nadhani labda lazima watakuwa wanajua mwanangu anafanya kitu fulani, na wazazi wengi sasa hivi wa kibongo wana appreciate kitu ambacho mtoto anakifanya, au vipi? Kama ana kipaji fulani, basi wanamsupport kwa kiasi fulani. Kwa upande wako, labda wazazi umewahi kuwashirikisha katika hili jambo ambalo unalifanya?
Yaani hilo ndo kwangu mimi halina wasiwasi kabisa, kwa sababu mzazi wangu mimi nilikuwa darasa la pili, umeona? Nikamwambiaga baba, mimi nataka niingie studio nikarekodi.
Darasa la pili.
Darasa la pili, umeona? Nataka niingie studio nikarekodi. Hasa mzazi akachukulia ile, huyu mwanangu ashaanza masiala, hajaisikia naimba, hajaisikia nini. Umeona? Akaniuliza studio unajua kuna sheria gani?
Darasa la pili unakumbuka hiyo?
Darasa la pili, umeona? Nikamwambia mimi nataka niingie studio nirekodi baba. Umeona? Nipo mdogo hapo. Umeona? Akasema hamna, sijui uwezi, yani vinini uwezi, sijui vishawishi vingi, yani hivyo. Lakini mwisho wa siku baada ya kumfika kama darasa la sita, nikamwambia tena baba, mimi nataka nirekodi. Nikamsikilizisha hadi nyimbo nilikuwa nimetunga. Umeona, kuna nyimbo nilikuwa nimetunga, nikamsikilizisha, akasema da, hii nyimbo nzuri, lakini kwa saizi subiri umalize hata darasa la saba ufikie level.
Darasa la pili unaikumbuka nyimbo ambayo uliimba darasa la pili na ulimwambia baba?
No, sio darasa la pili. Darasa la pili nimwambia tu nataka kuingia studio. Sikuwa na nyimbo yani muda huo, kwa sababu akili za kitoto unajua tu naingia studio utaimba. Umeona? Lakini ile nimefika darasa la sita, Ya, nimefika darasa la sita ndo nikawa nimeandika nyimbo. Umeona? Ikawa nimeandika nyimbo inahusu mambo yani haya watu kuvuta vuta hizi sigara sijui bangi, umeona? Yani kwamba madhara yake baada tu ya kupata pata elimu fulani kwamba niimbe tu hivyo, lakini mpaka leo naikumbuka ile nyimbo na nilikuwa nimeitunga, nikamsikizisha baba, nikamwimbia, lakini baba akasema nyimbo nzuri, lakini kwa saizi siwezi nikakupeleka ukarekodi, labda subiria umalize shule afu tutaangalia baadaye inakuaje. Yani kwamba tu alinipa moyo mradi hivyo nisije nikakata tamaa kwenye kile, lakini naamini mzee wangu baada ya kuona vile alijua kuna kitu fulani.
Na masomo labda kipindi hicho, labda kutoka darasa la pili ulipoanza kuhitaji kwamba uende studio na baba akaona performance yako labda shuleni ilikuwaje?
Performance yangu kwa kipindi kile kwa primary ilikuwa ni nzuri kwa sababu nilikuwa stoki top, yani ile kwamba top 3 pale juu nilikuwa sichomoki, yani top 3.
Topu?
Yani nikishika namba 1, namba 2, nikianguka sana namba 3, lakini sijaishuka mpaka namaliza darasa la 7. Ya, yani ilikuwa ni kitu kizuri kwa naamini mimi alifurahi kwa sababu mpaka leo babangu ananisupport sana. Yani katika familia nzima sijaona mtu anayenipinga. Nikimwambia bana, labda tu na wenyewe maswali yao ndo yale, unawezaje kusoma na kufanya mziki? Wakati tukiangalia darasani upo vizuri, pia hata kwenye mziki tunaona unafanya vizuri. Kwa komalia katika vipaji chako, pia komalia katika elimu. Babangu mimi ananisupport sana sana, namshukuru Mungu sana.
Na mama?
Mama pia, mama ambaye nipo naye sasa hivi sio mamangu kabisa, kwa sababu mamangu mimi nilimpoteza kipindi nipo mdogo sana. Mdogo sana. Kwa hata nihisi nilikuwa sijui hata kuongea, nilikuwa siwezi. Nikampoteza, lakini mama niliopo naye sasa hivi naye pia hivyo hivyo. Yaani sijawahi kutana na mtu ambaye ni ndugu yangu afu akanipinga kwenye muziki. Sijawahi. Kwa sababu unaona, najua kwa sababu kama nafanya kitu kizuri, sidhani hata wewe leo ni ukaja kusikiza nyimbo yangu ukiipenda huwezi ukanipinga. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini wote ambao washanipa moyo na kunisupport wanaelewa nini nakifanya na wanaiona mbele yangu au future yangu ilivyo. Ya, kwa
Okay, labda watu wengi sana na umezungumza kwenye swala la wazazi, na pia pole sana kwa kuto kujua labda mzazi mama alikuwa vipi. Naweza nikakugusia kitu kimoja kwa upande wa wazazi. Vijana wengi au watoto wengi sana wanalalamika kulelewa labda na mama wa kambo, labda mara nyingi wanakuwa labda hawapendi kama vile watoto wa kwake wenyewe. Kwa upande wako labda wewe malezi mpaka sasa hivi ya mama pia na mzee, kwanza anafanya kazi gani?
mimi mzee wangu ni engineer, civil engineer, mambo ya majengo.
Engineer kumbe.
Mzee wangu yani engineer. Kwa upande huu hapo kwamba watu wanalalamika labda mama wa kambo hawatreat vizuri wale watoto wao. Sawa, naweza nikasema ni kweli kwa sababu tupo tunaona na watoto wengine tunaishi nao wanalalamika, jamani mama mimi hanipendi kwa sababu sijui mama sio mama yangu. Sio vitu kama hivyo tunavipata, tunavisikia, lakini siamini kama mama wote wapo hivyo, ni baadhi yao tu ambao washaumbiwa hivyo. Lakini mimi kwa upande wangu mama ambaye naishi naye sasa hivi ni mama ambaye ananipenda sana, ananijali kama mwanae, yani ananitreat kama mimi mwanae. Lakini inawezekana kwa sababu sasa hivi mimi ni mtu mkubwa kidogo, umeona? Yaani baada ya kufiwa na mama nikakaa na baba pamoja na wafanyakazi tu wengine wa kazi pale, lakini baadaye nikaja nikapelekwa kwa bibi, umeona? Kwa bibi nimekaa kwa bibi mpaka anamaliza darasa la 7, nimemaliza kwa bibi. Form 4 nimesoma shule ambayo ipo huko huko kijijini, umeona? Then ndo nimetoka pale nikapangiwa special school ipo Kisimili inaitwa, ambapo ndo nipo mpaka sasa hizi Kisimili.
Hiyo 5 na 6 Simeli.
Ya 6 ya Kisimili ni shule na ya kwanza kitaifa mpaka siku hizi. Ya. Kwa baada kwenda kule ndo hivyo, yani mama yangu wa saizi nimekaa naye muda mfupi, lakini katika ule ule muda mfupi nikaelewa kwamba mama ambaye ananijali na ananipenda, sijaijutia kuwa naye. Ya, kwa upande wangu mimi ni vizuri.
Ina maana hapa sasa mtoto wa engineer, lakini pia umesoma shule kijijini na pia ukafaulu vizuri, ukaperform vizuri. Na kipindi hicho labda upo kijijini, labda nyumbani huko na bibi, performance yako ilikuwaje na mzee alikuwa anaonyesha ushirikiano gani? Au mpaka sasa hivi labda kutokana labda na elimu unayofanya unasoma vizuri ndio amekuwa karibu sana na wewe, au ipo vipi? Hebu tuweke sawa hapa. Uliwezaje au mzee kwa ajili gani aliamua wewe usome kijijini na usisome mjini na shule nzuri?
Ni kutokana na muda ule pale mzee wangu alikuwa hajaanza kufanya kazi, maana alikuja akaanza kufanya kazi Dar es Salaam huku. Mara ya kwanza alikuwa tupo Shinyanga, kuna sehemu alikuwa anafanya kazi, umeona. Kwa hiyo ikabidi ya, yani kwa mara ya kwanza tulikuwa tunakaa Shinyanga, umeona? Tulikuwa tunakaa Shinyanga.
Na nilikuwa nakaa na baba pamoja na wafanyakazi wengine kama nilivyosema. Lakini baada ya hapo mzee ilibidi ahamie Dar, umeona. Kuja Dar huku alikuwa bado hajaanza maisha yale kwamba anajua ataishi wapi, atafanya nini. Lakini mimi ilibidi tena niendelee na masomo, umeona. Kwa kuendelea na masomo ikabidi apige simu nyumbani kwao, yani ambako kwa bibi. Ikabidi niende kule nikaanze kusoma, umeona. Sio kama ni shule kule hamna shule nzuri, zipo pia shule nzuri, si unajua shule nzuri na zinazofundisha vizuri na ambazo watoto wanafaulu, kwa sababu mwenyewe nimesoma huko huko na nikafaulu. Kwa hiyo baada ya kunipeleka kule ndio ikabidi nisome kule, kwa sababu yeye alikuja kuanza maisha Dar, umeona. Hata kama alikuwa na hivyo ana kazi, lakini kwa bado hawezi kunimanage mimi kwamba nije nisome huku na tuishi huku huku. Kwa hiyo ikabidi nikasome kule, na kama nilivyokuambia primary nilikuwa nafanya vizuri sana, umeona. Nilikuwa nafanya vizuri sana mpaka sekondari nimemaliza, then nimekuja nipo form 6 sasa hizi. Kwa hivyo yeah,
Okay bwana, hongera sana. Tuje kwenye kitu kimoja sasa, kwenye mziki pia ambao unafanya. Umesha rekodi ngoma ngapi mpaka sasa hivi toka umeanza kuwa serious sasa na mziki pia na shule? Ushafanya collab ngapi na watu gani na watu gani ambao umeshafanya nao?
kwa kolabo nimefanya kolabo moja. No, mbili, umeona. Mbili. Kuna nyimbo yangu ya kwanza kabisa nilifanya kolabo ambayo ni msanii naye ni underground mwenzangu, kwa sababu ni kwa wote ni underground, anaitwa Tengo Boy. Ni msanii mzuri sana na anafanya vizuri, ila yeye anafanya hip hop, umeona. Ndio nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Nenda, nilifanya naye. Then kuna nyimbo nyingine ambayo nilifanya kolabo inaitwa Tetemesha, nilifanya na msanii anaitwa Sonix, umeona. Sonix nimefanya naye. Then baada ya hapo ni single single, ila nategemea kuja kufanya kolabo, lakini sasa hivi na msanii mkubwa, iwe wa kike au wa kiume, umeona. Kwa ngoma itakayokuja sasa hivi, yani kolabo itakayokuja mjue kolabo ni msanii mkubwa, umeona.
Ni gani ambao unataka kufanya?
Wataona, wataambiwa, kwa sababu sasa hivi siwezi nikasema exactly ni msanii fulani, no.
Au bado hajakukubalia kabisa?
No, bado yani inabidi kwanza, unajua katika kuomba kolabo inabidi kwanza uwe na nyimbo tayari usharekodi, umeona. Kwa sababu watu wengi hawaelewagi hicho, inabidi uwe na nyimbo usharekodi, kwamba hata ukaja kumwambia bana naomba kolabo na nyimbo fulani hii hapa, akaisikiliza yeye mwenyewe akiappreciate kwamba ana fit mle, tunaweza tukafanya, si unaelewa, na mkimudu gharama zake hivyo. Kwa mashabiki zangu wakae watulie, wasikilizie, kuna nyimbo nzuri tu zinakuja nyingi, kolabo nyingi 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 zinakuja.
Na video labda ambazo tayari ushaifanya ni video gani na video gani?
Kuna video moja nimefanya sio muda mrefu sana, ilikuwa mwezi wa 4 mwaka huu hapa huu nimefanya. Ni nyimbo yangu inaitwa I Love You. Kwa atakayepata muda aingie YouTube anaikuta. I love you.
I love you nani?
I love you. I love you ni nyimbo, sio mtu.
Wewe ulikuwa unampenda nani sasa ambao labda ukamwambia I love you?
Mimi nampenda kila mtu. Nampenda kila mtu, yani kwamba I love you, kwamba nakupenda. Kwa nampenda baba yangu, nampenda mama yangu, nampenda kila mtu. Kwa
Kwa hiyo nyimbo uliimba uliambia baba, mama na wadogo zako.
sasa hapo kwenye upande wa nyimbo, umeona, kwenye upande wa nyimbo, nyimbo kama nyimbo I love you, naweza nikasema niliimba kuwakilisha zile hisia za watu ambao anampenda mtu fulani katika mahusiano, umeona.
Wewe hujawahi kupenda labda?
Mimi inawezekana, lakini inawezekana nishawahi kupenda, umeona, au ninapenda mpaka sasa hivi.
Sasa mbona kama unakwepa kwepa hivi swali kwamba labda hiyo nyimbo ulimwimbia mtu ambaye unampenda ndugu yako. Alafu sasa hivi unaanza kutuzungusha zungusha. Tuweke wazi, wewe hujawahi kupenda na hauna mpenzi labda?
Kwa mimi hapa kwa mimi nishai kupenda na ninapenda na nina mpenzi. Yeah.
Form 6 shule na mapenzi na kuimba. Kwa hiyo una vitu vitatu hapo.
Sikia, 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 sikia. Unajua sio kama shule, umeona? Sio kama shule ndo nini? Amnaga vitu kama hivyo kwamba mahusiano. Naweza nikaa nipo shule, umeona? Nipo shule. Kwa mfano mimi nasoma mixture, si ndio? Nasoma mixture. Kuna watu ambao wanasoma, wana perform vizuri darasani, lakini wapo kwenye mahusiano. Kwa sababu gani? Mimi naamini kuna muda ambao mtu anaweza akawa na mtu pale shule akatulia kuliko mtu ambaye hana mtu, kwa sababu atakuwa mwingine anaweza kaa, inategemeana, hana mtu lakini anataka mtu, unaelewa? Akawa anapoteza muda mwingi kwenye kumpata yule mtu akasahau kusoma. Lakini mtu ambaye tayari ana mtu, tayari anaye, hangaike nini? Umeona? Umeona? Kwa hiyo mimi Nitakuwa muongo kwa sababu kusema eti kushuleni mahusiano hamna, nitakuwa muongo sana. Ila mimi sio kama na mahusiano shule. Umeona, mimi mahusiano shule sina.
Una mahusiano wapi labda?
Mimi yani mimi mahusiano yangu hayapo shule mpaka saizi. Umeona? Kwa upande wa shule nikiamua kuwa nayo naweza nikaa nayo, umeona? Inawezekana nishaikuwa nayo lakini hivyo, lakini kwa saizi mimi shule sina.
Yako nje ya shule na mtu ambaye mtu labda upo naye kwenye mahusiano asomi pia, ni mtu wa nyumbani au ni mtu wa aina gani na level gani huyo mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano?
Ni tuseme kwamba na yeye kashamaliza shule. Umeona?
Level gani wewe?
Hiyo siri yangu.
Tuambie siri yako ni mbona umetuambia ni form 6?
Hamna, ndio hivyo.
Huyo mwanamke alikuwa nani, level gani na anaitwa nani labda?
Yaani jina siwezi nikamtaja. Umeona? Jina siwezi nikamtaja ila kwamba yupo nje na shule. Yaani wa mashabiki zangu wajue kwamba tu yupo nje na shule, umeona? Mimi nipo shule. Kwa hiyo ndo maana naweza nikapata hata muda mzuri wa kufanya kazi zangu za kimuziki au na kusoma na kutulia kwa sababu
Au unao wengi unaogopa kusema labda ni wa aina hivi, yupo hivi, yupo hivi, unaogopa kumention it.
hamna. Unajua kumtaja mtu inategemeana na yeye, si ndio? Kwamba siamini katika kuweka mahusiano yako wewe nje.
Ni wa chuo?
Umeona? Hamna, sio chuo.
Kamaliza form 4 tu, kaishia nyumba, kaishia form 4.
Inawezekana mimi nahisi hata kama darasa la 7 akaacha shule.
Lakini ndio umependa.
Mimi hivyo kwa sababu mapenzi kwani ni elimu? Mapenzi ni nini? Mapenzi sio elimu. Mapenzi bana, umekutana na mtu
Okay, labda sasa umesema la shuleni labda uwezi ukawa labda kwenye mahusiano. Kwa haujawahi kuwa na mahusiano yoyote shuleni ya kimapenzi?
Sijasema hivyo kwamba siwezi au sikuwa na mahusiano. Nimesema inawezekana nilikuwa nayo shuleni au inawezekana yapo, unaelewa? Lakini kuwepo na mahusiano shule ni maamuzi tu ya mtu. Sio kama mwenyewe siwezi, naweza nikaamua nikawa nayo, umeona? Naweza nikaamua nikampenda mtu mwingine. Umeona? Yani kila kitu ni muda. Siwezi nikasema kwamba mimi sitakuwa na mahusiano shule, baadaye nikaa sina mahusiano mengine nikahitaji mahusiano mengine. Umeona? Kwa hiyo mapenzi siku zote ukikutana na mtu unayempenda hivyo.
Wewe kila kitu kwako ni kipo right tu, hakuna kitu ambacho kipo wrong. Hamna changamoto yoyote ambayo umekumbana nayo katika shule na struggling za mziki ambao unafanya?
Changamoto zipo nyingi sana, changamoto zipo. Kwa sababu kwa upande wa shuleni kuna muda unaweza kaa umerudi likizo, si ndio? Umeona? Umerudi likizo, kuna labda kuna issue kama interview, umeona? Interview hizi media kubwa kubwa, labda umetafuta au kuna mtu tu kakusaidia kutafuta ukapata, lakini kwenda kupewa ratiba, ratiba inasoma muda wa likizo unakuwa ushaisha. Unaelewa? Yaani kwamba labda likizo yako inaishia tarehe 5 lakini interview ukaambiwa tarehe 20. Umeona, na ratiba ndio itakuwa free. Kwa hiyo kidogo inakuwa yani kwamba umepata nafasi lakini kutokana na kazi na shughuli za shule nafasi hiyo umeipoteza. Kwa hiyo yani inakuwaga changamoto kubwa sana hiyo, umeona. Alafu pia kuna vitu vingine kwamba upo shule, kuna chance nyingine unaziona kabisa hizi ningekuwa nyumbani ningeitumia vizuri na ningefika mahali ninapotaka kufika. Kwa hiyo upande wa muziki wangu ni hivyo kwamba changamoto zipo, umeona. Kuna muda mwingine unaweza ukaenda ukarekodi, umeona, na rekodi kwamba mnakubaliana kabisa na producer bana, siku fulani kazi yangu naitaka katika, kwa sababu muziki unahitaji promotion sana, umeona. Na ukawa ushapangilia ratiba zako bana, mimi kwenye promo kama muziki wangu nitauachia tarehe 5, umeona, nishaandaa hadi watu wa promo, umeona. Nawaambia kabisa bana, tarehe 7 tunaanza promo, kwa sababu mimi tarehe 5 nachukua muziki wangu kwa producer, si ndio? Lakini unakuta producer ndo hivyo, utamtafuta atakwambia ah bana kazi hivyo, unajua zile nyingi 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 nyingi, tarehe 7 inafika ushaharibu kwa wale watu wa promo, umeona, na ukizingatia ushalipa hela, umeona. Kwa hiyo yeye anakwambia ah, mimi hela siwezi nikarudisha, umeona, na ukitaka nakupa labda wiki moja, unamkomalia producer, producer mwenyewe ndo hivyo tena anaendelea kukuzungusha, umeona, vitu kama hivyo inakuwa ni
Na producer kipindi hicho umetumia kitonga au na wewe ulikuwa umempa pesa?
yani hivyo, umetoa hela yako, umeona. Mimi naamini katika maproducer ukiwepo ndo atafanya kazi, unaelewa. Ni wachache sana ambao haupo atakufanyia kazi yako, umeelewa? Yaani kwamba sio kama nawalaumu, kwa sababu mimi naelewa, kwa sababu tunakaa studio tunaona, kwa sababu wewe utatoka kurekodi, ataingia mwingine atarekodi, ataingia mwingine, hata watu 6 ataingia atarekodi, kwa ana kazi nyingi, alafu kusema yeye atazifanya zote kwa mara moja, zote mtu anataka ndani ya wiki moja. Kwa hiyo Kuna muda ambao kweli tunaona kweli wanakuwa na kazi nyingi, umeona, kuliko muda walionao, umeona. Kwa sio kama nawalaumu sana, ila ndo changamoto ambazo tunakutana nazo, afu hatuna budi kuzipokea na kuzifanyia kazi, mradi tu ukipata muda ukomalie kazi yako uipate hivyo.
Okay, ngoma ambayo umenisikilizisha umefanya na Troni. Troni ni producer ambaye anakuja kwa kasi sana na amefanya collab na amewapigia nyimbo wasanii wakubwa sana kina Diamond Platnumz, kina Zuchu, asilimia kubwa na WCB kawapigia pale. Kwa upande wako wewe ulipopata nafasi ya kupiga pale au kuingia Pluto ambaye ni mtu mbadi sana, Zombie S Quiz ndo anamiliki pale. Sasa wewe kwa upande wako ulijisikiaje na vitu vingi ambavyo viliendelea pale kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi kwanza ile siku napata nafasi ya kwenda na naambiwa njoo.
Nani alikwambia njoo?
Ni kwamba ilikuwa kuna mshikaji wangu mimi ambaye nimesoma naye huko level, umeona, ila na yeye anafanya muziki, hizo connection. Nikaona kuna post moja kwa amepost yupo na Tron, umeona, wamerekodi nyimbo. Sasa mimi nikamtafuta, wewe bro inakuaje? Akasema fresh. Nikamwambia nimeona upo na Tron hapo, inakuaje hiyo kitu? Mbona kama producer mkubwa sana afu akanambia wewe tu kwa sababu mimi nawasiliana naye. Kwa hiyo kama unaweza ukamudu mimi niambie tu, mimi niongee naye afu uje ufanye. Nikamwambia basi fresh, ongea naye afu atakachokwambia hivyo. Kaongea naye Tron akachukua namba zangu Tron pia na mimi nikatumiwa namba zake. Kamtafuta nini, akanambia mdogo wangu kwa nishakuelewa, si make huyo bro wangu anaitwa Alda, umeona. Akasema ndo mdogo wake Alda. Nikamwambia eh. Akasema fresh, uko unataka tufanye kazi? Ndio. Basi njoo studio Pluto. Akanielekeza zilivyo. Kwa ile siku ambayo kwanza sikulala, yani, unaelewa? Yaani kwamba hiyo siku nile nyimbo naenda kurekodi, ikabidi kwanza yani ile siku sikulala kwa sababu ile nyimbo nilikuwa nisharekodi. Yaani ambayo nilikuwa nataka nikairekodi, no, sija, yani ilibidi nikairekodi, ikabidi niweke sawa kwa sababu nilikuwa nishaanza kuitunga. Umeona? Yaani mpaka kuna karibia kukucha mimi ndo naiweka sawa, nikasema leo kesho akafe mtu pale. Producer mwenyewe lazima aelewe kwamba huyu ndo Amte, umeona? Ya nimefika nikaiweka sawa kabisa kabisa, yani kabisa nimeiweka sawa, then ndo asubuhi yake nikamshtua tena bro, bro mimi ndo nakuja. Akamwambia mdogo wangu njoo usiogope. Umeona? Yaani nikawa bado siamini.
Yaani ulifanyia mazoezi usiku.
Yaani hivyo nikamwambia mdogo wangu njoo, yani usiogope. Nikasema kweli. Yaani kama ni kweli hapa tutajuana, kama sio kweli hapo itakuwa tena hivyo. Nimefika kweli, nikaelekezwa maeneo, nikafika kweli naiona Pluto hii hapa. Umeona? Mdogo wangu akaniambia mdogo wangu tuingie ndani tufanye kazi. Nisikilizisha nyimbo mwenyewe ka appreciate mpaka leo. Ngoma imeachiwa juzi, yani hivyo. Namshukuru Mungu, yani kwamba nilijisikia faraja sana mpaka leo najisikia furaha sana kufanya kazi na producer mkubwa pia katika nani studio kubwa.
Okay, Amte, labda tungependa kujua kitu ambacho unakifanya. Ya, shuleni unaonyesha uwezo wako huko na kwenye swala la muziki inabidi uonyeshe uwezo wako hapa. Hebu tuimbe kidogo eh? Onyeshe kitu ambacho unakifanya.
Ningependa kuimba nyimbo yangu ambayo nimeiachia hiyo na Tron. Ya. Okay. Naanza ya. Hilo figa lanifanya nidate, lipsi zako zanilambisha mate, ngozi laini yani sura late late. Huko nyuma umefunga shalote lote, muda wa kula wanifanya nijing'ate, jilegeze mama njoo nikupakate. Asa njoo nkubebe haya, deka mama, asa njoo nkumbate haya, deka mwaya, asa njoo nkubebe haya we, deka mama, asa njoo nkumbate haya, deka mama, ade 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 deka, deka mama wewe deka, ade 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 deka mama. Mina sema today today wewe deka, deka mama wewe deka, ade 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 deka mama. Ya, kama hivyo.
Okay bwana, huyo ndio kwa Amte bwana. Nadhani sio Amte tena, huyo ni Fire Amte, ni wa moto sana au vipi?
Umesikia melody fulani hivi amazing sana kutoka kwa Amte na uta appreciate kwa kitu ambacho amekifanya, na umesikia madini yote ambayo amefunguka. Ni vitu vingi sana, hustling za shule za hapa na pale, na bado anaendelea na masomo, kijana mdogo sana. Na wewe kama mwanamke hapo usimtolee macho au vipi? Ana mtu wake anakuambia ingawa anasoma bado yupo kwenye mahusiano. Kitu ambacho kinawezekana. Jamani, walimu wa Amte, mmemsikia hapa mwanafunzi wenu.
Ya, Nesi wananisikia, kwa nini wasinisikie? Nesi wananisikia. Ya, kwa sijasema lakini na mahusiano shule, maana naona wananichonganisha na walimu wangu hapo. Sina mahusiano shule.
Haya bwana, huyo alikuwa ni Amte. Kwa YouTube unatumia jina gani na Instagram?
Ya, Instagram natumia Amte Flavor hivyo hivyo, bila ni herufi ndogo zote Amte Flavor zinaunganishwa. Alafu pia YouTube hivyo hivyo ni Amte Flavor. Yaani ukiandika Amte Flavor tunakutana na kazi zangu zote. Ya, kuna nyimbo ambayo nimeachia juzi na Tron inaitwa Nikumbate. Umeona? Ya, Nikumbate. Kwa hiyo ukibofya tu pale Amte Flavor Nikumbate unakutana nao. Ni nyimbo nzuri, naamini utaipenda kwa sababu hata walioisikia tayari washa appreciate. Ya, Ya, kidogo hicho hapo.
Hii hapa kionjo umetupa.
Umeona?
Bwana, huyo ndo Amte, Amte Flavor, ana flavor fulani hivi, taste kama ya mango mango hivi au orange orange, kachanganya au kamix. Au vipi? Kwa hiyo cha msingi ni kusubscribe na kucomment kwenye platform zote ambazo ameachia nyimbo zake, utakuwa poa sana. Hii ni Foxe TV au vipi? Thanks, one love.